옆에 사람들하고 한번 Heri ya mwaka mpya 하고 한번 인사하겠습니다.
Msalimie jirani yako, mwambie heri ya mwaka mpya.
2022년 새해를 우리가 어떻게 시작해야 될까요?
Tunapaswa sisi kuanza vipi mwaka huu mpya wa 2022?
영원히 변하지 않는 하나님의 말씀으로 시작을 하면 되겠죠.
Itafaa sisi tukianza neno la Mungu ambalo halibadiliki kamwe milele na milele, si ndio?
이 하나님의 말씀에 언약을 붙잡고 시작하면 됩니다.
Lazima tukamate agano la kwenye neno la Mungu alafu tuanze mwaka huu.
모든 것이 하나님의 말씀대로 되어지기 때문이죠.
Kwa sababu gani? Mambo yote yanatendeka sawa sana neno la Mungu, ndio maana.
사단이요, 사단.
Ni shetani.
그리고 사단이 부리고 있는 요 귀신들이라고.
Mapepo ambayo shetani anayesambaza pia nayo pia.
눈에 보이지 않지만은 지금도 역사하고 있죠.
Ingawa haionekani kwa macho, lakini hata sasa yapo yanafanya kazi.
또 하나님 우리를 축복하기를 원하신다니까요.
Mungu anatamani kutubariki sisi.
2022년도에 큰 응답을 주기를 원하신다고.
Mungu anataka tupe sisi majibu makubwa.
그래서 우리는 하나님의 말씀을 들어야 되는 거예요.
Kwa sisi ni lazima tusikilize neno la Mungu.
근데 이 사단은 하나님 말씀 필요 없어.
Na shetani anatufanya tusihitaji neno la Mungu, anatuambia neno la Mungu hatulihitaji.
네 생각이 중요해.
Mawazo yako ni ya muhimu, anakuambia.
네 마음이 중요해.
Moyo wako ni wa muhimu, anakuambia.
네 계획이 중요해.
Mipango yako ni ya muhimu, anakuambia hivyo.
그리고 어떤 육신적인 거,
Mapambo fulani ya kimwili ya kwako,
돈, 그리고 성공,
pesa, mafanikio fulani.
이렇게 사단이 역사하고 있단 말이에요.
Shetani nawaambia anafanya kazi namna hiyo.
하나님의 아들이신 예수님께도 시험을 했어요.
Nakwambia alimjaribu hata huyu mwana wa Mungu Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe.
말씀을 다 가지고, 말씀을 가지고 있어요.
Lazima tuwe na neno la Mungu.
예수님도 사단을 완전히 물리칠 때 말씀으로 물리쳤다니까.
Hata Yesu alipomfukuza shetani alimfukuza kwa neno la Mungu.
근데 우리가 말씀이 없다.
Lakini kwa mfano sisi labda hatuna neno la Mungu,
사단의 밥이야, 밥.
tunakuwa chakula cha shetani sisi wakati ule.
오늘은 2022년 첫 번째 주일이잖아요.
Sasa leo si Jumapili ya kwanza ya mwaka 2022.
그래서 저와 여러분들이 붙잡아야 될 게,
Kwa mna ninyi jambo la kukamata
이 한 해, 1년,
mwaka mmoja huu.
Masaa 24, 24 hours. 이 응답의 한 해가 될 수 있도록 우리가 말씀을 잡아야 된다.
Lazima sisi tukamate neno la Mungu ili tuwe na mwaka wa majibu haya ya masaa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Masaa 24. 우리는 뭘 masaa 24 해야 되겠습니까?
Sisi tunapaswa kuwa na masaa 24 kwa ajili ya kitu gani, kwenye kitu gani?
성경에 잘 나와 있잖아.
Biblia si inaeleza vizuri?
여기 잘 나와 있잖아.
Biblia inaeleza vizuri sana.
첫 번째 뭡니까?
Kitu cha kwanza ni kitu gani?
Furahini siku zote. Siku zote 이 말이 뭡니까?
Siku zote maana yake ni nini hili neno?
이게 ishirini masaa 24네요.
Masaa 24 hiyo ete.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 보고 영적 치유라고 할까요? 영적 치유.
Kitu hiki tunaita uponyaji wa kiroho.
사람만 영혼을 주셨어요, 하나님.
Mungu alimpa mwanadamu peke yake roho.
원래 인간은 하나님과 함께 살도록 창조된 거예요.
Mungu alimpa mwanadamu wa awali yule wa kwanza ili aishi pamoja na Mungu, awe pamoja na Mungu.
하나님을 만날 때 가장 행복한 거야.
Mwanadamu anapokutana na Mungu anakuwa na furaha kuliko wakati mwingine wowote.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분 언제 기쁩니까?
Ninyi jamani, wakati gani mna furaha?
하나님이 주시는 기쁨, 하나님으로부터 오는 기쁨.
Furaha ambayo Mungu amenipa, furaha ambayo inatoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 하나님 우리 주셨다니까?
Mungu amenipa mimi kitu hicho, nakwambia.
이걸 주셨어요.
Amenipa kitu hicho.
그리고 구원이라고 그러죠. 구원.
Alafu amenipa wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. 구원의 기쁨.
Furaha ya wokovu.
우리 육신의 그런 여러 가지 문제들은 많이 있지만은
Ingawa matatizo mengi ya kimwili yapo kwetu,
하나님이 내 영혼을 구원하셨다.
Mungu ameiokoa, aliokoa roho yangu.
특히 요한복음 19장 30절에 자, 예수 그리스도가 모든 문제를 다 끝내신 거예요.
Sasa Yohana 19:30, Yesu Kristo alimaliza na kusuluhisha matatizo yote.
우리는 태어나면서부터 영적 문제, 원죄 때문에 이제 멸망받을 수밖에 없잖아.
Sisi tangu kuzaliwa tulikuwa hatuna budi bali kuangamia tu kwa sababu ya matatizo ya asili na ile dhambi ya asili.
예수님 그거 다 끝내버린 거예요.
Lakini Yesu alimaliza vyote.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 도저히 해결할 수 없는 죄와 저주를 끝내버린 거야.
Alimaliza dhambi na laana ambazo kamwe sisi tusingeweza kuzitatua.
우리를 계속 저주받게 하고 멸망시키는 이 사단과 귀신의 세력을 완전 박살내버린 거예요.
Alivunja kabisa mamlaka ya shetani na mapepo ambayo yalikuwa yanatuongoza sisi kwenye laana na maafa tu bila kukoma.
여기 잡혀가지고 빠져나올 수가 없어.
Unakamatwa hapo huwezi kutoka.
응? 그래서 노예, 포로, 속국으로 영원히 고통당하 멸망받는다니까.
Ndio maana wakawa watumwa, mateka na wakatawaliwa, wakawa wanaelekea kwenye machungu ya milele.
자유가 없어.
Hakuna uhuru.
Bwana Yesu asifiwe. 예수님이 꺼내주신 거예요.
Yesu alitukomboa huko, alituondoa.
자유를 주신 거예요.
Alitupa uhuru.
얼마나 기뻐.
Hiyo ni furaha kubwa namna gani jamani?
Bwana Yesu asifiwe. 이 구원을 받은 거예요. 구원을.
Tumepata wokovu sisi.
구원을 받았다고.
Tumepata wokovu nakwambia.
성경 구절 되게 중요합니다.
Maandiko haya anayoandika ni ya muhimu.
그 기쁨이 있어야 된다니까. 거기.
Lazima sisi tuwe na furaha ya namna hiyo.
현실이 힘들어도,
Ingawa mazingira yetu ya uhalisia ni mgumu.
문제가 많이 보여도
Ingawa uhalisia matatizo ni mengi yanaonekana.
진짜 하나님이 주시는 기쁨,
Kuna furaha ambayo Mungu amenipa kweli.
행복, 이걸 이야기하는 거예요.
Furaha inaelezewa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. 이걸 이야기하는 거예요. 그래서 구원받은 우리에게 하나님이 하나님의 자녀가 되는 신분을 주셨잖아요.
Kwa Mungu atupa sisi cheo cha kuwa watoto wa Mungu, sisi ambao tumepata wokovu.
얼마나 감사합니까, 여러분.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kukubwa namna gani?
영접하는 자, 그 이름을 믿는 자들 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨어요.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
이것이 너희에게서 난 것이 아니요 그 하나님의 은혜로 된 것이다.
Na hili jambo lilianzia kwenu, ni neema ya Mungu kwenu.
하나님이 우리에게 믿음을 선물로 주신 거예요.
Mungu ametupa sisi imani kama zawadi tu.
그래서 믿어지는 거라.
Kwa tunajikuta tunaamini tu sisi wenyewe.
Bwana asifiwe. 그래가지고 우리가 예수를 믿게 된 거예요.
Alafu tumekwenda kumwamini Yesu siku moja.
내가 뭐 잘나가지고, 내가 뭐 착해가지고, 내가 뭐 좋은 일을 많이 해가지고.
Sio kwamba mimi nimefanya vizuri ndio maana, nimekuwa mwema mimi ndio maana, eti mimi nimefanya mambo mengi mazuri ndio maana.
No.
Hapana.
우리는 해결할 수가 없어. 근본 문제를.
Matatizo ya sisi kamwe hatuwezi kusuluhisha.
하나님만이 해결할 수 있어요.
Mungu peke yake anaweza.
하나님 은혜로 우리가 구원을 받게 된 거예요.
Kwa neema ya Mungu tumeweza kupata wokovu kwa neema ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 하나님의 성전이 된 거예요.
Sisi tumekuwa hekalu la Mungu.
너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 거 알지 못하느냐.
Hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
그러면 우리의 엄청난 배경이 믿어진다니까.
Kwa tunaweza kuamini background kubwa ambayo iko nyuma yetu.
Bwana Yesu asifiwe. 엄청난 영적 배경이 있는 게 이게.
Tuna background kubwa sana ya kiroho sisi.
요걸 사단이 모르게 한다니까, 이걸.
Shetani anatufanya tusijue kitu hicho.
Bwana Yesu asifiwe. 축복 못 받게.
Anazuia tusibarikiwe sisi.
새로운 피조물.
Viumbe vipya, kiumbe kipya.
이전 것은 지나갔다.
Ya kale yamepita.
옛날에 그건 내가 죽었어.
Mimi yule wa zamani nimesulubiwa, nimekufa.
새로운 생명, 새로운 피조물.
Nimepata uzima mpya. Nimekuwa kiumbe kipya.
하늘과 땅의 모든 권세를 가진 주님이 세상 가운데 함께하겠다.
Atakuwa na sisi Bwana ambaye ana mamlaka yote mbinguni na duniani.
하나님이 함께 할 수밖에 없는 구원받은 하나님의 자녀.
Watoto wa Mungu ambao hawana budi bali kuwa tu pamoja na Mungu, hawa waliopata wokovu.
너무 귀하잖아.
Sio thamani sana hawa?
Bwana Yesu asifiwe. 너무너무 귀한 사람들이야, 우리가.
Ni watu wa thamani sana.
그 두 번째 뭡니까?
Namba mbili yake ni nini?
Ombeni, mbeni, bila.
Kukoma.
이게 24 아니야.
Masaa 24 hayo.
Bwana Yesu asifiwe. 기도가 뭡니까, 여러분? 기도.
Maombi ni nini jamani?
나와 함께 하시는 하나님과 대화하는 거예요, 대화.
Kuzungumza na Mungu ambaye yuko pamoja na mimi. Mazungumzo.
Bwana Yesu asifiwe. 이거 진짜 믿는다면, 하나님 나와 함께 믿는다면은
Kama kweli naamini kitu hiko Mungu yuko pamoja na mimi,
하나님과 이렇게 기도하는, 하나님과 대화하는 거예요, 소통.
basi naweza kuomba, naweza kuwasiliana na Mungu, kuzungumza na yeye kama naamini kitu hiki.
하나님과 대화.
Mazungumzo pamoja na Mungu.
하나님 2022년을 어떻게 살아야 되겠습니까?
Mungu, nataka mimi niishije mwaka 2022?
하나님, 우리 교회가 무슨 말씀을 들어야 되겠습니까?
Mungu, kanisa letu nataka lisikie neno lipi lako?
하나님께 기도했다니까.
Nilimwomba Mungu mimi yete.
이 말씀을 주셨어요.
Mungu akanipa neno hili.
아멘입니까?
Amina jamani.
이 하나님 말씀을 여기다 붙잡으면 돼.
Mkamate neno la Mungu tu basi inatosha nyie basi.
보좌에 계시면서 우리와 함께 하신 거예요.
Yuko pamoja na sisi akiwa kwenye kiti chake cha enzi.
보좌에 계시면서 우리와 함께 하신 거예요.
Yuko pamoja na sisi akiwa kwenye kiti chake cha enzi.
너희가 하나님의 성전인 것과
Hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. 우리와 함께 하신다니까.
Yuko pamoja na sisi nakwambia.
시공간을 초월했어요.
Anavuka time and space, ana transcend time and space. Anavuka muda na nafasi.
자, 영어로 썼는데
Nimeandika Kiingereza
time and space.
space, muda na nafasi.
시공간을 초월해서 우리와 함께 하신다니까.
Anavuka muda na nafasi, alafu anakuwa pamoja na sisi.
237의 빛이 되게 해달라고 기도하는 거예요.
Tume Mungu ilikuwa nuru ya mataifa 237.
딴 기도할 필요가 없다니까.
Hautaji kuomba maombi ya aina nyingine.
보좌의 축복을 누릴 수 있도록 도와주십시오.
Mungu nisaidie nifurahie baraka za kiti chako cha enzi.
보좌의 축복을 누리는 영적 상태가 되게 해주시고, 시공간 초월의 능력을 주시고,
Mungu nisaidie hali yangu ya kiroho ikae sawa ili nifurahie baraka hizo. Mungu nipe nguvu zinazovuka muda na nafasi.
나는 여기 탄자니아 뉴랜드 히모에 있지만은 237을 살리는 빛이 되게 해주시옵소서.
Mungu, ingawa mimi niko hapa Nilo na Himo, nisaidie niwe nuru ya kuokoa mataifa 237.
마지막으로 세 번째,
Sehemu ya tatu ya mwisho.
슈쿠루 루니 빌라 구코마, 이게 24 아니야.
Shukuruni. Hii ni masaa 24, si ndio? Shukuruni kwa kila jambo.
각인, 뿌리, 체질.
Uchapaji, mizizi, tabia.
우리의 체질이 어떻습니까, 여러분?
Jamani, tabia zetu sisi zikoje?
불신앙 체질 아니야.
Sije sio tabia za uasi, kutokuamini, hatuna shukurani.
감사 안 하고. 부활의 사실, 나 말을 안 할래, 그냥.
Sitaongea hayo mambo.
아니, 문제가 있는데 어떻게 감사합니까, 선교사님?
Missionary, nawezaje kumshukuru Mungu na wakati mimi nina matatizo? Unaweza kuniuliza.
이것도 문제고 저것도 문제고 저쪽에도 문제고 저쪽도 문제고 이쪽도 문제고 다 문제인데,
Ile tatizo, hilo nalo tatizo naona. Hata kule tatizo. Hata kule tatizo. Hata hapa tatizo. Yote ni matatizo ya missionary.
그 문제가 없는데 어떻게 슈쿠루니를 합니까?
Nawezaje kumshukuru Mungu missionary mimi?
문제가 해결 안 되고 있는데.
Matatizo hatatuliki naona missionary.
언약 잡으시기 바랍니다.
Naomba mkamate agano.
모든 문제는 답이 있어.
Kwenye matatizo yote kuna majibu.
그리고 자, 교회 오면은 갈등 많잖아. 갈등.
Angalia kanisani kuna migogoro mingi.
갈등 많잖아.
Kuna migogoro mingi kanisani, si ipo?
갈등 때문에 막 괴로워하잖아.
Kwa sababu migogoro watu wanakereketwa.
다른 것 때문에 어려운 게 아니야.
Hawana magumu kusema kitu kingine.
인간관계 때문에
Kwa sababu ya mahusiano baina yao.
서로 안 맞는 거라.
Hawamechi wao kwa wao.
갈등하고.
서로 생각이 틀리니까.
Mawazo yao tofauti, ndio maana.
그렇잖아요. 그죠?
Sivyo ilivyo?
네. 그거는 뭡니까?
Hiyo tafsiri yake ni nini?
내가 갱신해야 돼.
Lazima mimi nifanye upya, nifanye renewation.
내가 바뀌어야 돼.
Lazima mimi nibadilike kwanza.
내가 그걸 뛰어넘으면 되는 거라.
Lazima mimi nivuke mambo hayo.
그게 하나님의 계획이요.
Hayo ni mapenzi ya Mungu.
내가 바뀌잖아?
Mimi nikibadilika, mimi nikieneza chombo changu nikikikuza,
내가 그릇을 넓히잖아? 하나님의 축복이 확 담긴다니까.
Mungu anamwaga na kuweka baraka zake kwangu.
그래서 나중에 아, 갈등이 축복이었구나.
Kumbe migogoro ilikuwa ni baraka kwenye maisha yangu.
말해서 이 갈등이 다 하나님의 인도하시는 거였구나.
Kumbe migogoro ilikuwa ni uongozi wa Mungu kwangu. Nitagundua siku moja.
그래서 Bwana Yesu asifiwe 이렇게 영광을 돌리는 거예요.
Naweza nikasema Bwana Yesu asifiwe, nikamrudishia Mungu utukufu wakati ule.
할렐루야. 이제 이거 할 때마다 생각날 겁니다.
Lakini nitawaza ukiwa unasema hivyo.
그리고 어떤 사람은 또 위기를 만났어.
Kuna watu wengine wakutana na hatari fulani.
진짜 위험한 그런 이제 상황이 된 거예요.
Yupo kwenye hali ya hatari sasa hivi mtu kwa mfano.
하나님의 자녀에게는 이 다 축복이에요.
Kwa mtoto wa Mungu hivi vyote ni baraka kwake.
이게 다 기회야, 기회.
Hizi ni nafasi, opportunity.
좋은 기회가 되는 거예요.
Ni nafasi nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. 이스라엘 백성들이 홍해 앞에 놓인 거예요.
Waisraeli sasa hivi wapo mbele ya bahari ya Shamu.
뒤에는 바로의 군대가 지금 이제 따로 잡으러 따라오네.
Sasa hivi nyuma majeshi na askari wa Misri wa Farao wanawafuata.
바로가 자기 아들 죽고 지금 완전 열받은 거예요.
Sasa hivi Farao mwanawe wa kwanza amekufa, amepata hasira sasa hivi Farao.
사단에게 완전 잡혀가지고 막
Amekamatwa sasa hivi na shetani Farao.
군대 다 데리고 이스라엘 백성 다 죽여버리려고
Amechukua majeshi yake yote. Anaenda kuyaua majeshi kuwaua Waisraeli wote.
발 타고 막 이리야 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 뭐야 따라오는 거야.
Wanakimbia na farasi wao. Kimbia, kimbia, kimbia. Wanafuata, wanakwenda.
근데 이스라엘 백성들은 홍해가 다 가려놓는 거야.
Lakini wana wa Israeli wamezuiliwa pale na bahari ya Shamu.
어떻게 할 수가 없어요.
Hakuna cha kufanya.
인간으로서 어떻게 할 수 없는 문제.
Ni tatizo ambalo mwanadamu hawezi kutatua hapo.
사람으로 해결할 수 없는 문제.
Ni tatizo ambalo kwa mwanadamu haliwezi kusuluhishika hapo.
Bwana Yesu asifiwe. 그때 하나님이 모세가 하나님께 기도했잖아.
Wakati ule Musa alimwomba Mungu.
하나님 뭐라 그랬습니까?
Mungu alimwambiaje?
너희는 오늘 가만히 서서
Ninyi tulieni leo, nyamazeni, tazameni mambo ambayo Bwana atayafanya.
하나님께서 하시는 일을 보라. 원래 신앙생활은 내가 하는 게 아니요.
Zamani kikawaida maisha kiimani sio mimi ambaye nayafanya.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 하시는 하나님이.
Mungu anayafanya yeye mwenyewe maisha yangu ya kiimani.
목회 하나님이 하시는 거예요.
Uchungaji Mungu anafanya mwenyewe.
내가 그 설교 잘하면은 여러분들이 은혜 받고,
Sio mimi nikihubiri vizuri ninyi mtapata neema.
내가 막 웃기면은 여러분들이 막 축복을 받고,
Nikichekesha labda mtapata baraka eti.
내가 하는 게 아니야.
Mimi si anayefanya.
하나님이 여기 함께 하신다.
Mungu anakuwa pamoja na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 절대 계획이 탄자니아 이 복음이 들어가야 돼.
Mapenzi kamili ya Mungu ni injili hii kuingia Tanzania yote.
여러분들이 다 문이라.
Ninyi wote ni milango.
Bwana Yesu asifiwe. 성경에서 이야기하고 있는 이 올바른 이 복음이, 오리지널 복음이 진짜 들어가야 돼.
Injili kamili ya inaelezwa kwenye Biblia lazima iingie huko Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. 절대 계획이라니까?
Ni mapenzi kamili haya ya Mungu.
막을 수가 없어요.
Huwezi kuzuia kitu hicho wewe.
하나님이 하신다니까, 하나님이.
Mungu anafanya yeye.
내가 잘한다고 되는 게 아니야.
Hatokei kusema mimi nafanya vizuri ndio maana, hapana.
리즈키한테 물어봐. 내가 맨날 놀고 있다니까.
Mimi kila siku nacheza tu.
맨날 놀러 다니고.
Mimi kila siku natembea tu nacheza.
놀고. 근데 이제 기도하면서 노는 거지.
Lakini naomba Mungu huku nikicheza hivi.
기도한다니까.
Mimi naomba Mungu.
근데 난 내가 하려고 안 해.
Lakini mimi sijaribu kufanya mimi mwenyewe.
놀다가 내가 뭘 할 수 있어.
Mimi naweza kufanya nini? Natembea tu nacheza.
근데 제자가 나타났다!
Kwa mfano mwanafunzi ametokea kwa mfano mimi.
야, 진짜 이 지금 말씀의 흐름 속에 들어온 내가 나타났다!
Kama namtokea mtoto ambaye ameingia kwenye mkondo wa neno la Mungu sasa hivi kwa mfano nimemwona.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 나 딱 부른다.
Mimi namuita sasa yule.
아, 불러가지고. 야, 저 엄진이로 와라.
Njoo mjini.
소권이 가자.
Twende sokoni.
응? 그래서 딱 불러가지고.
Namuita, nitamuita.
근데 지금 자꾸 부르고 있다고 지금.
Hivi nawaita sasa mara kwa mara.
이번 주에는 내가 이제 secondary 부르려고 내가 생각하고 있다니까.
Wiki hii ninawaza kuwaita sekondari.
다 부르는 게 아니고 시간표가 있어요. 시간표가.
Sitawaita wote, kuna ratiba ipo.
Bwana Yesu asifiwe. 시간표를 준비해서 이제 내가 다 만나려고 생각하고 있어.
Nitaandaa ratiba na nataka nikutane na ninyi wote kweli.
Remnant들도 내가 다 시간표 따라서 내가 불러야 되겠다.
Na pia nitawaita remnant kutokana na ratiba zao, nimeamua hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. 저 로버니스하고 학교 가야 될 애들은 좀 급하잖아.
Wale kina Loveness wengine wanaenda shule si wana ni agent sana hawa.
그걸 급하게 부르고.
Kwa nitawaita kwa haraka pia.
또 우리 어린이들 좀 오래 있잖아.
Hata watu wadogo wamekuwa kwa muda mrefu.
여기 오래 나하고 같이 있을 수 있잖아.
Naweza nikawa nao kwa muda mrefu.
그럼 또 캠프를 준비하고.
Naandaa kempu kwa ajili ya hawa.
Bwana Yesu asifiwe. 내가 딱 보니까 오늘 교회에 나온 사람이 진짜 하나님이 우리 교회에 붙여주신 사람이 아닌가, 나 그렇게 생각해요.
Mimi nawaza leo ambao watu wamefika kwenye ibada, je, kweli hao si watu ambao Mungu amenikutanisha na mimi sawa sawa? Leo mtu ametoka Njombe kule yule.
은존배에서도 왔잖아요. 은존배 맞죠?
Wewe ni Njombe?
은존배도 복음 들어가야 된다고.
Lazima injili ifike Njombe.
Bwana Yesu asifiwe. 위기는 기회야, 기회.
Hatari ni nafasi, opportunity.
요걸 여러분들이 놓치지 말라고.
Msipoteze ninyi kitu hiki.
Bwana Yesu asifiwe. 이거 자 보세요.
Angalieni.
복음이 각인이 되고
Labda injili ipate uchapaji.
뿌리가 되면은
Mizizi ikiwekwa, utaweza kugundua kitu hiki automatically.
요걸 알게 된다니까. 그러니까 어드밴스 슈크루니 하게 돼요.
Ndio maana utakuwa unashukuru mapema kabla ya wakati, in advance.
Bwana Yesu asifiwe. 문제가 지금 보여.
Labda umeona tatizo linaonekana.
너무 안타까워. 이게 안 돼 있는 거야, 이게.
Unahuzunika kwa sababu gani? Hivi vitu haviwezekaniki kwangu.
이 문제를 이제 만났어.
Nimekutana labda na matatizo fulani.
너무 힘들어하는 거야.
Najikuta na mazingira magumu sana.
안타까운 거야, 내가 보면은.
Mimi nikiangalia mtu namna hiyo nahuzunika.
답이라니까, 답.
Hilo ni jibu.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 올해에 우리가 응답받을 게 뭐냐면 24 응답.
Kwa majibu ya kupata sisi mwaka huu ni yapi? Majibu ya masaa 24.
24가 되더라, 24.
Lazima mimi niwezekanike kwenye masaa 24.
Bwana Yesu asifiwe. 24.
Masaa 24.
그래서 hitimisho.
Hitimisho.
뭡니까, 결국은?
Mwisho wa siku ni nini sasa hitimisho?
각인,
Uchapaji, imprint,
뿌리,
roots, mizizi, nature, tabia.
체질. Bwana Yesu asifiwe. 요 각인, 우리 각인된 게 뿌리를 내린다니까.
Uchapaji huu, vitu ambavyo vimewekwa uchapaji ndani yetu vinaweka mizizi ndani yetu.
각인된 씨가 딱 각인이 되잖아. 뿌리 떨어지잖아.
Mbegu ukiweka mahali zinaweka mizizi, afu ile mizizi inaingia chini.
그럼 뿌리를 내린다니까. 그러면은 요게 결과가 나타나는 거예요.
Alafu matokeo yanatokea mwisho wa siku.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 이제 참고해야 될 게 뭐냐면은 우리 문제가 아니에요, 이게.
Jambo gani la sisi kulichukua kama reference? Haya
사람의 문제가 우리 자신의 문제가 아니라니까. 우리 자신이 잘못해서 그런 게 아니라니까.
matatizo haya sio ya kwetu. Sio matatizo ambayo yanasababishwa na sisi kukosea fulani, sio matatizo yetu, si wanadamu, tufahamu hivyo.
우리가 태어나면서 창세기 3장, 6장, 11장 사단이 만들어 놓은 각인이 이게 있다니까.
Kuna uchapaji ambao shetani ametengeneza tangu sisi kuzaliwa, Mwanzo sura ya 3, ya 6 na 11.
이 나라는 이게 뿌리를 내린다니까.
Hii kitu ya umimi au mimi inaweka mizizi, imeweka mizizi kimwili,
육신이잖아요. 네피림.
manefili,
그러면서 이건 이제 성공.
alafu na kwenye mafanikio.
요게 딱 각인돼 뿌리 체질돼 있다니까.
Vitu vimeweka mizizi, uchapaji na tabia hivi vipo.
돼 있다니까. 그래서 마사 이실이나 은혜를 해야 될 이유가 뭡니까?
Kwa sababu sisi kufanya masaa 24 ni nini sasa?
이걸 안 하면은 우리 렘넌트들은 계속 뿌리 내리는 거예요.
Tusipofanya vitu hivi, watu wetu wataendelea kuweka mizizi kwenye hili eneo hapa.
계속 뿌리 내리고
Wataendelea kuweka mizizi hapa.
이제 체질이 되는 거지.
Mambo haya yatakuwa tabia kwao mwisho wa siku.
그래서 자, 우리는 X11 Bwana Yesu asifiwe. 그리스도,
Kristo,
그리스도.
Kristo,
Bwana Yesu asifiwe. 하나님의 나라, 하나님의 나라, 오직 성령.
ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu pekee.
할렐루야. 이렇게 된다고요.
Tunakwenda kufikia hapo.
그래서 여러분들이 아침에 일어나면은,
Ndio maana ninyi mkiamka asubuhi
아침에 서밋 타임, 아침에 일어나면은 이 말씀을 생각하는 거지.
mkiwa na muda wenu wa kilele summit time, tafakarini neno la Mungu kabla kufanya mambo mengine yoyote.
모든 걸 하기 전에 힘을 얻으라고. 요 강단 말씀 붙잡고 기도하면 돼.
Pateni nguvu asubuhi. Kamateni ujumbe wa madhabahu, muombeni Mungu kwa huo tunatosha.
아침에 일어나면 한 30분 정도.
Mkiamka asubuhi,
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 이제 아침 시간이 끝나면 이제 일이 시작되잖아.
muda wa asubuhi ukiisha, muda wa kazi unaanza.
사람들 만나고 뭐 또 전화 받고 뭐 일이 시작되잖아.
Unakutana na watu, unapokea simu na kazi fulani zinaanza kufanyika.
뭔 생각을 하고 있는지, 내가 어떤 마음 상태에 가지고 있는지,
Hivi mimi ninawaza mawazo gani? Hivi mimi hali ya moyo wangu sasa hivi ikoje?
사람들 만나고 일하면서 계속 확인을 하면서 기도로 바꾸는 거예요.
Nakutana na watu wakati nafanya kazi fulani. Na hakiki mambo hayo bila kukoma. Nabadilisha mambo yote ya kuwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. 그러면은 밤에 이제 잠자기 전에
Kuna usiku kabla silala usiku.
생활에 거의 성공하는 사람은 없다니까.
Hakuna mtu ambaye amefanikiwa maisha ya kiroho namna hiyo bado.
하루를 돌아보면서
Unatazama siku yako yote iliyopita sasa.
아직 하나님 내 치유 안 받은 이런 게 있군요.
Kumbe kuna vitu ambavyo sijapata uponyaji kwavyo Mungu hivi.
Bwana Yesu asifiwe. 아직 말씀하고 내가 참 하나님 도와주시오.
Mungu nisaidie kwa neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님 나를 인도해 달라고
Mungu naomba uniongoze, unamdai Mungu hivyo.
기도하고 성령 충만 달라고 기도하고
Unamwomba Mungu. Unaomba Mungu ujazwe Roho Mtakatifu wakati huu.
요 아이들을 그냥 두면 안 되겠다.
Wale watoto sio tu wa kuacha kirahisi.
특히 요 아이들이 있잖아요. 애들이 많다니까 여기에.
Watoto wadogo. Tuna watoto wengi hapa wadogo, si ndio?
이 애들에게 복음 각인해야 되겠다.
Lazima tuweke uchapaji wa injili kwa hawa watoto wadogo.
Bwana asifiwe. 애들 봐, 여기 다.
Angalia hawa.
유치원 시작해야 되겠다.
Lazima tuanzishe kindergarten huku.
유치원.
Kindergarten.
그래, 올해부터 여기서 유치원.
Kuanzia mwaka huu tunaanzisha kindergarten huku.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 저쪽에 마이키가 이쪽에 와서 이제 유치원 또 세팅할 거야.
Mike atakuja huku atafanya setting ya hiyo chekechea kindergarten huku.
참 기도하면 하나님이 다 어떻게 해야 될지를 보여준다니까.
Katikati ya kwamba Mungu ananiongoza mimi nifanyeje?
너무 중요한 거예요, 애들이.
Watoto hawa ni wa muhimu sana.
주일에 들은 이 말씀이 이제 평일에 현장에서 쫙 전달이 돼야 돼요.
Kwa neno la Mungu tumelisikia Jumapili, lazima lifike shamba la Bwana siku za kawaida.
잘 이해 안 되는 사람 걱정할 필요 없는 게 계속해서 나올 거예요. 계속해서.
Wale ambao hamjaelewa msiogope. Hii message itaendelea kuja na kuja tena.
계속 메시지 흐름을 타시기 바랍니다.
Naomba muendelee kuwa ndani ya mkondo wa message hiyo.
옆에 사람하고 인사하겠습니다.
Msalimie jirani yako.
24 응답을 누리는 한 해가 됩시다.
Tuwe na mwaka mpya wa kufurahia masaa 24, majibu ya masaa 24.